Takribani wapiganaji 30 wameuawa kwenye operesheni mbili za kijeshi zilizofanyika kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi la Burkina Faso na kueleza kuwa pia mwanajeshi mmoja aliuawa katika makabiliano hayo yanayoendelea kwa muda wa miaka 7 katika ukanda wa Sahel nchini humo. Makabiliano haya yamesababisha zaidi ya watu 2,000 kupoteza maisha huku wengine zaidi ya milioni 1.9 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa shirika moja la habari nchini humo, makabiliano haya yanaendelea mashariki na kaskazini mwa nchi hiyo huku wanajihadi wa kundi la Al Qaida na Islamic State wakitajwa kushiriki katika makabiliano hayo. Jeshi la polisi nchini Burkina Faso Agosti 28 mwaka huu lilisema kwamba limeanza mashambulizi mapya baada ya ukandamizaji kutoka kwa waasi kwenye mji wa kaskazini unaofahamika kama Sebba. Mashambulizi hayo yamesababisha raia 18 na mwanajeshi mmoja kuuawa huku vituo viwili vya waasi vikiharibika kutokana na mashambulizi hayo. Vikosi maalum viliharibu kituo muhimu cha magaidi kilichopo karibu na mji wa Soam uliopo mashariki mwa kituo hicho kilichoharibiwa kabisa wakati wapiganaji 10 wakiuawa. Wakati operesheni ikiendelea, zilipatikana silaha, magari na vifaa vya mawasiliano, ambapo jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa taarifa katika vyombo vya usalama mara tu magaidi wanapoingia kwenye jamii. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.